Wananchi wa kijiji cha Bulongwa kilichopo wilaya Makete mkoani Njombe wamelazimika kusimamisha msafara wa Waziri wa Nishati January Makamba kwa lengo la kupewa ufafanuzi juu ya kuanza kwa mradi wa umeme wa maji wa Rumakali ulioanza usanifu tangu mwaka 1998. Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe. Na mimi jina langu ni Amiri Kilagalila.
Bulongwa oye! Mheshimiwa Waziri, wananchi hao wamekusanyika, wana ajenda kubwa kwenye swala la umeme. Ajenda ya kwanza ni kujua mradi wa umeme upo au haupo kwenye bwawa la umeme kule chini. Jambo la pili ni kujua watu wenye maeneo kule chini fidia yao ipo au haipo. Jambo la tatu ni kujua mradi unaanza lini. Jambo la nne ni umeme wa REA unasambaa kwa kiwango kipi, kwa sababu wana changamoto za nguzo na umeme haujafika kwenye vitongoji vingi. Bulongwa oye! Na Mheshimiwa Waziri, hii ndio barabara inayoelekea Mbeya. Hii tulivyotoka kule tumekuja hapo na kuja hivi ndio naenda Mbeya. Hiki ndio kipande cha barabara ambacho kitaathirika na bwawa ambalo alikuwa anazungumzia mtaalamu kule kwamba barabara kule chini bwawa litachukua sehemu ya barabara, kwa hiyo wanahangaika sehemu ya kuipitisha barabara. Kwa hiyo wananchi hao wamekusanyika, wana ajenda ya umeme. Hata mimi mbunge nakoishi nyumbani kwangu bado sijapata umeme wa REA, maana umepitiliza. Lakini ni vema wakapata kwanza wananchi wangu kuliko mbunge. Kwa hiyo tuna changamoto ya umeme na fedha wanazo na kusuka nyaya wamesuka kwa zaidi ya miaka miwili mitatu, lakini hawajaingiziwa.
Sasa mradi tulikuwa tunazungumza sana, kama mnafahamu, kuanzia miaka ya 90 kumekuwa na ndoto ya kutekeleza mradi mkubwa wa kuzalisha umeme kwa nguvu ya maji. Na nchi yetu miaka hiyo ya nyuma, miradi mingi tulikuwa tumepanga ni ya nguvu za maji, lakini kila wakati kumetokea sababu moja au nyingine, fedha, uwezo, mbali, pembeni, miundombinu, hamna mahitaji na kadhalika na kadhalika, ambayo imekuwa inachelewesha inachelewesha inachelewesha. Sasa safari hii mama, chama na sisi ambaye tumepewa kazi ya kuuza duka tumeamua mradi huu uwepo sasa. Yale maneno ya siku zote ya historia, ngojeni kidogo, tunataka tuyamalize. Sasa tunachofanya sasa hivi ni kwamba mwaka 98 wakati tunafikiria kufanya mradi, tukamleta mtu aje afanye upembuzi yakinifu. Upembuzi yakinifu ni kazi ya kitaalamu ya kutazama pale mahala pakoje, maji yanatosha, kina vipi, pametengenezwa vipi, ili iamuliwe kwamba mradi unawezekana. Kwa sasa ule upembuzi yakinifu, ule utafiti wa mwaka 98 ulikuja na majibu kwamba mradi huu unawezekana, sawa, isipokuwa tu fedha na mambo mengineyo. Sasa sisi tumeamua ili tuendelee sasa ule upembuzi yakinifu wa 98, safari hii sasa tuupitie, tuuboreshe, tuurekebishe. Ndio kazi inayofanyika sasa. Lakini pili, kazi inayofanyika sasa ni matayarisho ya miundombinu wezeshi, barabara za kufika kule, uwezekano wa kambi, wataalamu wa awali wakuja, wakandarasi kuja kuonyeshwa site na kadhalika. Kwa kazi hiyo tumetenga shilingi bilioni 8 katika mwaka huu wa fedha. Na katika hizo nyingine zitatumika kwa ajili ya kuandaa makaratasi ya tenda, sababu lazima tuweke tenda za wajenzi pale, sio? Maana yake ni kwamba mpaka ukiona tumetenga fedha bilioni 8 kwa ajili ya kutafuta mjenzi, ujue tuko serious. Hatupigi maneno. Huu mradi kama alivyosema mwenyekiti na mzee mbunge utabadilisha sana sura na taswira ya jimbo letu, ya wilaya yetu. Tutakuwa na bwawa kubwa sana. Mradi huu utalazimisha baadhi ya nyumba, baadhi ya mashamba, baadhi ya majengo ya taasisi yawemo kwenye bwawa, kwa hiyo yasiwemo tena. Baadhi ya vipande vya barabara vile vile. Lakini nataka niwape faraja kwamba kwa yoyote ambaye nyumba yake, shamba lake, mali yake itakuwa ndani ya mradi, Tutamlipa haki yake kabisa. Na kuanzia kesho kutwa wanakuja wataalamu. Tayari maeneo ya mipaka ya bwawa tumeshayabainisha. Kwa maeneo yatakuwepo ndani ya bwawa ya mradi yanajulikana. Kuanzia wiki ijayo mtatangaziwa, watakuja wataalamu kupita sasa kwenye nyumba, mashamba na mali zilizopo ndani na wahusika, sawa, kujadiliana nao kuhusu thamani, sawa, na maana ndio mchakato wa kulipa thamani umeshaanza. Wito wangu, sikilizeni viongozi wenu wa serikali za vijiji, wawaeleze tarehe ambazo wataalamu watapita. Bwana Muyungi, wanaanza kuja lini? Tarehe 1 ndo wanaanza kuja. Maanake ni kesho kutwa, sio? Maanake tuko serious.